بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، إخواني في الله، بارك الله فيكم وجزاكم الله خيرا. Allah alipe kila la kheri kwa kuhudhuria katika hii ad-dawra al-qasira al-mubaraka insha Allah taala, ambayo tumeitangazia wiki takriban, risala hii fupi min al-mukhalafat fi shahr Rajab, katika mikhalafa, mambo ambayo yanakwenda kinyume na sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na mwenendo wa salafu salih wote kiujumla, ambayo mikhalafa hiyo inafanywa katika mwezi wa Rajab. Jamaahu wa a'addahu bihamdillahi wa tawfiqihi, amekikusanya kitabu hichi na amekiandaa kwa sifa za Allah na taufiki yake Al-Sheikh Ibrahim ibn Abdullah Al-Mazru'i afa Allahu anhu. Huyu ndio alikiandaa kitabu hichi. Anasema bismillahir rahmanir rahim, kwa jina la Allah subhanahu wa ta'ala, mwingi wa rehma mwenye kurehemu. Alhamdulillahi rabbil alamin, sifa njema zote zinastahiki Bwana mlezi wa walimwengu wote. Wassalatu wassalamu ala khatamin nabiyyin, na sala na salamu zifikie mwisho wa mitume ambaye ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah, na nashuhudia kuwa hakuna mola anayeabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, wahdahu la sharika lahu, hali ya kuwa yeye hana mshirika yeye Allah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, na nashuhudia kuwa hakika Muhammad abduhu wa rasuluhu, ni abduhu, ni mtumwa wake, ni mja wake, wa rasuluhu, na ni mtume wake au ni mjumbe wake. Wa ba'd, ama baada ya hayo, inna salafa al-umma radiyallahu anhum, hakika ya wema waliotangulia, salaf al-umma, hakika ya wema waliotangulia wa umma huu, Allah wairadhi wote, kanu yatahakamuna ila alkitabi was-sunnah, ilikuwa wakikifanya hukumu, manake wakihukumiana, ilikuwa wanahukumiana katika Qur'an na Sunna, inda tanazu'i, wakati ikitokea mizozo wanakimbilia katika kitabu na Sunna wakati wa mizozo. As-salafu salih ilikuwa akifanya hivyo. Fahimtum? Hilo ndo ambalo ilikuwa ndio daabu salafi salih, mwenendo wa wema waliotangulia. Ilikuwa likitokea mizozo wanakimbilia katika Qur'an na Sunna, na wanawafanya wao ndo mahakimu wao. Lakini asema hatta fashal jahlu wal hawa, mpaka ikienda hivyo ndo wema waliotangulia wakifanya hivyo, hatta fashal jahl, mpaka ikienea ujinga, wal hawa, na matamanio, fil muslimin, kwa Islam, wakaacha mwenendo wa salafu salih. Ikhtara'u lahum, wakawazulia wao baada ya kuacha mwenendo wa salafu salih, ikhtara'u lahum, wakawazulia wao watu nihalan. Nihala maana yake ni jamu ya nihlatu. Nihla maana yake ni firqatun, firaq, maana moja. Nihala, wakazulia wao makundi, wa firaqan, maana moja makundi. Makundi hayo yudafi'u anha ashabul ahwa'i, wana yudafi'u anha, wanajitetea kwa kupitia makundi hayo na mila hizo ambazo wamezizua, wanajitetea na wanazitetea ashabul ahwa, watu wa matamanio. Wayattakhidhunaha dinan, kisha wanafanya kuwa ndio dini, wakaacha mwenendo wa salafu salih, wakatumia makundi yao, wakatumia mila zao, wakafanya ndio dini. Wa kullama ba'uda an-nas an kitab rabbihim, na kila watu wanapokuwa mbali na kitabu cha Mola wao mlezi Allah, wa sunnati nabiyihim, na sunna za mtume wao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Fashat fihim alahwa, inaenea kwa wao matamanio, wal bid'a, na uzushi. Kila watu wakikaa mbali na sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na kitabu cha Allah, ndio bid'a zinaenea katika jamii. Na kila watu wakiwa mbali na zile alqurun almufaddala althalatha, ndio watu wanazidi kutokomea katika dini na kuangamia. Lakini katika dunia wanatangulia, yataqaddamun fi dunyahum, wanatangulia katika dunia yao, lakini fi ukhrahum yataakharun, yarji'una min waraihim, lakini katika akhira yao wanarudi nyuma. Lakini katika dunia wanaendelea, ndio wanaita globalization, lakini katika akhira wanazidi kutokomea. Akasema walaqad raaitu min wajibi, na nimeona kwa hakika mimi katika uwajibu wangu mimi, walaqad raaitu, kwa hakika nimeona, min wajibi, wajibu wangu mimi, an adhkura ba'dha ma ahdathahu an-nas, kutaja baadhi ya yale ambayo wameazua watu, fi baadhi al-awqati min al-ayyami wash-shuhur, katika baadhi ya nyakati, wal ayyana, katika baadhi ya siku, washuhur, na miezi. Nimeona kuna ulazima kuyataja yale ambayo wameazua baadhi ya watu katika mambo, katika nyakati imma au katika masiku au katika miezi. Tahdhiran, hali ya kuwa ni kuonya jambo hilo, kutoa tahadhari, min muhdathati al-umur, katika mambo ambayo yamezuliwa, allati, ambayo hadhara minha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ameyatahadharisha mambo hayo Mtume sallallahu alaihi wasallam, biqaulihi, kwa kauli yake aposema, wa iyyakum wa muhdathati al-umur, tahadharini nyinyi, wa iyyakum ay ihdharu wa muhdathati al-umur, na mambo yenye kuzuliwa, fa inna kulla muhdathatin. Wajua chapa kuna wakati nyingine anakosea, ndio binadamu. Hata mimi nitakosea sana, kwa sababu na mimi ni mwanadamu, min tabi'ati al-bashar. Kwa haya ni makosa ya tabaa, uchapishaji, wala sio shekhi mwenyewe, itakuwa wale walikuwa wakifanya tafrigh wamekosea. Fa inna kulla muhdathatin, ndio sahihi, fa inna kulla muhdathatin bid'ah, hakika kila jambo lilozuliwa ni bid'ah, wa kulla bid'atin dalalah, na kila bid'a ni upotevu, wa kulla dalalatin fi an-nar, na kila upotevu ni motoni, wal iyadhu billah. Rawahu Ahmad, hadithi imepokea Imam Ahmad wa Muslim, na al-Imam Muslim wa Abu Daud, na Abu Daud wa Tirmidhi, kadhalika al-Imam Tirmidhi Abu Isa rahmatullahi ala al-jami'. Kwa hadithi imekuja kukemea, jazakallahu khair, kuhusiana na jambo hili la uzushi. Waqad sha'at fi biladi almuslimin, na kwa hakika imeenea, ndo sha'at kama fashat, kwa hakika imeenea fi biladi almuslimin, katika miji ya Waislamu, kathirun min almuhdathat, katika mambo mingi yalozuliwa, fi awqat wal ayyam washuhur, katika nyakati, katika masiku na miezi, watu wanazua katika kila miezi kuna uzushi. Wataqarraba an-nasu ila Allah, na wakajikurubisha kwa watu, wataqarraba an-nasu, na watu wakajikurubisha katika ibada, lakini wakajikurubisha watu ila Allah, kwa Allah, kwa ibada, bil anwa'i bi alwani min al-ibadat, katika aina tofauti tofauti za ibada. Alwan ni rangi, lakini akusudiwa zile sampuli, ay asnaf, aina tofauti tofauti, min al-ibadat, katika ibada. Alwan ni jamu ya launu, rangi, lakini akusudiwa asnafu hapa, aina mbalimbali katika ibada, allati, ibada ambazo la najidu laha aslan, ndio sahihi hiyo dhamma imeingia kimakosa. La najidu laha aslan, hatupati laha ibada hizo aslan, kuwa zina asili, laha aslan, yani hatupati kwa ibada hizo zina asili, hatupati fil kitabi was sunna, katika Qur'an wala sunna huwezi kupata dalili yoyote. Bali wa ankaraha, bali wamezikemea na kuzipinga mambo hayo na bidhaa hizo salafuna salih, wema wetu waliotangulia, wa aimmatuna, kadhalika wanachuoni wetu wakubwa, mithli aimmati alhuda, mfano maimamu ongofu, ka Abi Hanifata wa Malik wa Shafi'i wa Ahmada, wote wamekemea mambo hayo. Wa ulamauna, kadhalika wanachuoni wetu kibaru ulama, wanachuoni wakubwa, kadhalika almutaqaddimin minhu min almutaqaddimin, waliotangulia na wale waliokuja min almutaakhirin, kadhalika na wale min almuasirin, Wote wanakemea bid'a hizi za mwezi wa Rajab, lakini watu wako mbali sana. Wa fi hadha albahthi, na katika bahthi hii research, ndo research bahthi, katika research hii ni Kiingereza bado research, katika upekuzi huu sawa, almukhtasari ambao ni research fupi, nadhkuru ma warada fi shahri Rajab, tutataja yale ambayo yamekuja, warada aijaa ndo warada, yale ambayo yamekuja fi shahri Rajab, katika mwezi wa Rajab. Inakubali kuifanya ni sarf, inasarifika, maana ni ismu munsarif, ukasema Rajabi. Pia inakubali kwa ni ismu ghairu munsarif, ukaifanya fi shahri Rajaba, zote sawa, lakini sisi tutapita zaidi hii ismun munsarif. Anasema awalan, jambo la kwanza, ma jaa fi fadli Rajabin, sisi tutapita na hii yale yaliyokuja katika utukufu wa mwezi wa Rajab. Shahru Rajabin min al-ashhuri al-hurumi, mwezi wa Rajabu ni katika miezi mitakatifu. Kwa na maana kipengele cha kwanza ni nini? Ataelezea yale yaliyokuja katika fadhila na utukufu wa mwezi wa Rajab. Anasema shahru Rajabi, mwezi wa Rajab ambao sisi tuko ndani, alladhi nahnu fihi, tuko ndani yake, min al-ashhuri al-hurumi, na katika miongoni wa miezi mitakatifu. Katika miezi mitakatifu minne ambayo ametaja Allah, inna iddata ash-shuhuri 'inda Allah 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal ard minha arba'atun hurum dhalika ad-din al-qayyim ila akhir al-aya. Niko ni miezi hii mitakatifu, lakini mwezi huu lam yasihha fi fadli al-ibadati, haijasihi katika utukufu na ubora ibada fihi, katika mwezi huu, bikhususihi, kwa umaalumu wake, kama kuna ibada fulani imethibiti katika mwezi huu, la, hakuna ibada hiyo. Sawa, hakuna ibada yoyote kuja kuelezea kwa umaalumu wake hadithun wahidun, hadithi yoyote hata moja hakuna. Wa innama, na hakika si vinginevyo, warada, imekuja an baadhi salafi, kutoka kwa baadhi ya wema waliotangulia, siyamul ashhuril hurumi, kufunga miezi mitakatifu minne. Kuwa ni sunna ufunge miezi mitakatifu basi. Tena imekuja katika baadhi ya salaf, wala si kuhusisha mwezi wa Rajab ukaanza tarehe mosi mpaka tarehe 29 au 30, la, hakuna jambo hilo. Qala Ibn Hajar, amesema Ibn Hajar al-Hafidh, tena huyu ni mmoja katika wanachuoni wakubwa wa madhhabi ya Shafi'iyya, anasema rahimahullah, Allah mrehemu, fi kitabihi, katika kitabu chake Tabyinul Ajabi bima warada fi fadli Rajabi. Si vizuri sana kutafsiri majina ya vitabu, lakini yakusudia kubainisha ajabu katika yale ambayo yamekuja katika utukufu wa Rajabu, ndio Kiswahili chake. Kwa hiyo maana ukishapata picha jina la kitabu, kwa tabainisha yale mambo yaliyokuja katika mambo maajabu, kama alivyosema mshairi, ish rajaban satara ajaban, ishi Rajabu utaona ajabu. Anasema lam yarid fi fadli shahri Rajab, haijaja, lam yaji, haijaja manake haijapokelewa katika utukufu wa mwezi wa Rajab, wala siyamihi, wala haijaja katika utukufu kuelezea funga yake ifunge katika mwezi wa Rajab, wala fi siyami shay'in minhu muayyan, wala haijaja kufunga siyam shay, kufunga kitu minhu katika huo mwezi wa Rajab muayyan, kitu maalum, kwa kuna funga maalum ifunge katika mwezi wa Rajab, hakuna jambo hilo. Wala fi qiyami laylatin makhsusatin fihi, wala hakuna kusimama usiku maalum fihi, ay fi Rajab, katika mwezi wa Rajab hakuna hadithun, hakuna hadithi yoyote sahihun iliyo sahihi, yasluhu, inafaa hadithi hiyo lilihtijaji, kuitolea hoja. Kwa hiyo baadhi ya nusakh imekuja yasluhu lilhujja, inafaa kuitolea hoja, hakuna. Na huyu ni mmoja katika majabali ya madhhabi ya Shafi'ia, anatuambia kuwa hakuna hadithi hiyo, bali hadithi zote ima ni maudhua, ni hadithi za urongo, au ni hadithi dhaifa, ni hadithi ambayo ni dhaifu, hazijathibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Thumma sarada rahimahullah ta'ala ahadith kathira, kisha pale rahimahullah akataja mahadithi mingi ya uongo na mahadithi dhaifu.
Anasema waqad sabaqani bidhalik, na amenitangulia kwa hakika, amenitangulia mimi bidhalika, katika jambo hilo la kusema hivyo kwa hakuna hadithi yoyote sahihi inayosilihi kutolea hoja, si mie peke yangu, bali al-Imam Abu Ismail al-Harawi amenitangulia katika hilo, kadhalika al-Hafidh amenitangulia katika hilo. Waqala ash-Shawkani rahimahullah, na amesema al-Imam ash-Shawkani Allah mrehemu, al-Yamani, na huyu ni katika wanachuoni ambao ilikuwa ni mustaqil, wenye kujitegemea, wale kwa hawana madhhab, na huyu ndio mtunzi wa Nailul Awtar. Kadhalika ana tafsiri ya Qur'an inaitwa Fathul Qadir, mwanachuoni mkubwa sana katika al-Yaman. Pia amemtetea sana Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab, hata kama hawakukutana, lakini alimtetea sana katika Al-Badr at-Tali', akimwelezea kule tarjama ya Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab. Huyu al-Imam Ash-Shawkani al-Yamani anasema fi kitabihi Al-Fawaid al-Majmu'a min al-Ahadith al-Mawdu'a, qal, amesema qala Ali ibn Ibrahim al-Attar, amesema Ali ibn Ibrahim al-Attar fi risalatin lahu, katika risala yake, fi risalatin lahu, katika risala yake, inma ruwiya, kwa hakika yale ambayo yamepokelewa fi fadli siyami Rajabi, katika yale yaliyopokelewa katika hadithi zenye kuelezea utukufu wa kufunga siyam katika mwezi wa Rajab, fakulluhu mawdu'un, zote ni hadithi za uongo, wa dhaifun, na ni hadithi dhaifu, la asla lahu, hadithi hizo hazina asli. Waqala Ibn al-Qayyim rahimahullah, na amesema Ibn al-Qayyim Allah mrehemu, fi kitabihi, katika kitabu chake Al-Manar al-Munif fi as-sahih wad-da'if, kitabu hichi Al-Manar al-Munif fi as-sahih wad-da'if fi safha 96, anasema wa kullu hadithin fi dhikri sawmi Rajab, na kila hadithi ambayo imekuja kuelezea kufunga mwezi wa Rajab, wa salati ba'dhi layali fihi, na kuswali baadhi ya nyisiku, laila nyisiku katika mwezi wa Rajab, fahuwa kadhibun, ni uongo. Nani maneno kama al-Hafidh al-Iraqi, la yasihu fi fadli Rajab hadithun. Al-Hafidh al-Iraqi katika kitabu chake Faidul Qadir amesema maneno kama haya, kwa hakuna hadithi yoyote, hadithi zote ni za uongo au ambazo za uongo ni dhaifa. Tena udhaifu wake wasema wanachuoni ambao ni udhaifu ambao sana dhaifu sana. Qultu, nikasema mwandishi wa kitabu, fashahru Rajabi, mwezi wa Rajab, lam yasihha, ndo sahihi, lam yasihha hadithun, haijasihi hadithi yoyote, haijathibiti, fi fadlihi, katika utukufu wake, sawaun fi thawabi siyamihi, ni sawasawa, ni mamoja kuhusiana na utukufu wa thawabu yake ukifunga, fi thawabi siyamihi, thawabu ya kufunga kwake katika mwezi wa Rajab hakujathibiti, au qiyamihi, au kusimama usiku hakujathibiti, au al-i'timari fihi, au kufanya umra katika mwezi huo wa Rajab haijathibiti, au ghairiha, au isiyokuwa hayo, min al-ibadat, katika ibada, fahuwa mithlu shahri dhilqa'dati, alqa'dati ni sawasawa na mfano wa mwezi wa Dhilqa'da, pia unaitwa Dhilqa'da, zote sawa. Mfungo pili, mfungo pili si ni mwezi mtukufu? Ametaja Mtume sallallahu alaihi wasallam thalathun mutawaliyat, akataja Dhulqa'da wa Dhulhijja wal Muharram, thalathatu sardun wa wahidun fardun, ambao ni Rajab. Kwa hii Dhulqa'da na Dhulhijja ni miezi mitakatifu, lakini hakuna ibada yoyote iliyothibiti. Ni miezi tu mitakatifu, hakuna ibada yoyote. Kinyume na nini? Kinyume na nini? Dhulhijja na nini? Al-Muharram, kuna ibada zimethibiti. Umefahamu? Barakallahu fik. Kadhalika wa Safari, kadhalika ni sasa na mwezi wa Safari mfungo tano, japokuwa si mwezi mtukufu, wa ghairihima, na sio kwa miezi hii miwili. Wa kullu ma warada, na kila ambayo yamekuja fihi, katika mwezi wa Rajab, fa huwa dhaifun, hiyo ni dhaifu, habari hiyo ni dhaifu, hadithi hiyo ni dhaifu, au mawdu'un, au ni habari ya uongo. Wa minha, na katika hizo habari za uongo na hadithi za uongo au dhaifu, Rajabu shaharullahi, Rajabu ni mwezi wa Allah, Wa Sha'banu shahri, na mwezi wa Shaabani ni mwezi wangu mimi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa Rajab ni mwezi wa nani? Allah. Na si kweli, na hadithi sahihi ilikuwa mwezi wa Allah ni mwezi gani? Ya jamaa, mwezi gani? Al-Muharram. Barakallahu fikum, ahsantum. Shahrullahi al-Muharram ndio mwezi wa Allah, sawa, si mwezi wa Rajab. Wa Sha'banu shahri, na Shaabani ni mwezi wangu, sawa. Wa Ramadhanu shahru ummati, na Ramadhani ni mwezi wa ummati wangu. Ye hayumo, urongo. Faman sama Rajaba imanan, yoyote atakayefunga Rajab iman, hali ya kuwa na imani kwa atalipwa, wa ihtisaba, na anatarajia malipo, kwa ikhlas na anatarajia malipo, istaujaba ridwanallahi alakbar, istaujaba, imemwajibikia yeye ridwanallahi alakbar, radhi za Allah kubwa. Dhakarahu fi almawdu'at, ameitaja hadithi hii katika hadithi za uongo Ibn al-Jawzi, al-Imam Ibn Jawzi ameitaja, kadhalika wal-Imam Suyuti ash-Shafi'i, al-Imam Suyuti kadhalika ameitaja, kadhalika wa Ibn Hajar ash-Shafi'i al-Asqalani, kadhalika al-Hafiz Ibn Hajar ameitaja, wa Ibn al-Qayyim, kadhalika Ibn al-Qayyim ameitaja katika hadithi za uongo, wa huwa fi dha'if al-Jami' as-Saghir, kadhalika katika dha'if al-Jami' as-Saghir kitabu cha Sheikh al-Albani rahimahullah ta'ala, katika safha 94 wa 300. Naam, hakadha anasema man ahya laylatan, katika nyingine hizo, man ahya laylatan min rajabin, yoyote atakaohuisha usiku mmoja tu katika mwezi wa Rajab, wasama yauman, na akafunga mchana mmoja tu, at'amahu Allahu, Allah atamlisha mtu huyo min thimari aljannati, katika matunda peponi. Raji'il kutuba as-sabiqa, rejea, rajaa yuraji raji', rejea vitabu vilivyotangulia utazikuta hizi hadithi. Anakusudia hivyo. Kingine, hadithi nyingine, Allahumma barik lana fi rajabin wa sha'bana wa ballighna ramadana. Allahumma barik lana fi rajabin, Allah tubarikie sisi katika mwezi wa Rajab, wa Sha'ban kadhalika tubarikie sisi mwezi wa Sha'ban, wa ballighna Ramadhan, na tufikishe sisi mwezi wa Ramadhan. Hadithi haijathibiti. Ankarahu Ibn Hajar, Ibn Hajar ameipinga, amesema ni hadithi munkar fi Tabyin al-Ajab, katika kitabu tulichokitaja Tabyin al-Ajab. Qultu, nikasema mwandishi wa kitabu, wa hunaka ahadithu kathiratun, na huko kuna hadithi nyingi fi fadli shahri Rajab, zenye kuelezea utukufu wa mwezi wa Rajab, wa salati awwali lailatin minhu, na zenye kuelezea kuhusiana na kuswali swala ya mwanzo usiku wa mwanzo katika mwezi wa Rajab, au awwali jum'atin minhu, au kuswali Ijumaa mwanzo katika mwezi wa Rajab, au siyami, au kufunga awwali khamis, alhamisi ya mwanzo minhu katika mwezi wa Rajab. Ziko hadithi hizo. Au qiyami lailatin nisfi minhu, au kusimama usiku nusu usiku katika mwezi wa Rajab. Itakuwa nusu usiku ni tarehe ngapi? Ile ya kuamkia 16. Sawa? Si kuamkia 15, yani kuamkia 16 ndio nusu. Umefahamu? Leo mchana hii ni 15, tujalie mwezi wa Rajab leo 15, sio? Sasa kwa tukiingia magharibi itakuwa 16. Hiyo ndio kusudia. Mtu akasimama au sabi'i wal 20, au kuna hadithi nyingine nasema kusimama katika nini? Usiku wa tarehe 27 minhu katika mwezi wa Rajab, au ghairi dhalik, au sio hayo. Yote hajathibiti. Lakini lam yathbut minha shay'un, hakuna chochote kilichothibiti katika jambo hilo katika mwezi wa Rajab, hakuna chochote. Kama qala Ibn Hajar, kama wasema Imam Ibn Hajar wa Ibn Rajab na Imam Ibn Rajab al-Hanbali wa Ibn Taymiyyah, kadhalika Imam Ibn Taymiyyah amesema, wa Shawkani na Ash-Shawkani wa Ibn Qayyim wa ghayruhum, na Ibn Qayyim na wengineo. Umefahamu? Kwa tunapata hapa faida ni kuwa katika mwezi wa Rajab ni mwezi mtukufu. Alhasil mwaita conclusion, sio? Alhasil kwa mwezi wa Rajab ni nini? Ni mwezi mtukufu, lakini ndani yake hakuna nini?
Hakuna chochote kilichothibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wala salafu salih. Lakini ziko hadithi ambazo nini maudhu'a za uongo na hadithi dhaifa, kadhalika ziko qisas, visa sawa, ambavyo vinatajwa na kuegemezwa katika mwezi wa Rajab, lakini vote la asla laha, havina asli katika dini ya Kiislamu.